Mhashamu Baba Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Taasisi ya Mifupa Muhimbili MOI Dr. Respicius Boniface, Mheshimiwa Profesa Joseph Kahamba, daktari bingwa wa magonjwa yanayohusiana na mifupa na mishipa ya fahamu, ndugu zangu madaktari, wauguzi, stafu wa MOI na Muhimbili, wanahabari, nanyi ndugu zangu wote tuliojumuika hapa, habari za jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku yenye faraja kubwa sana kwetu sisi wa Tanzania na hususan sisi waamini wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo baba yetu Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye alikuwa amelazwa katika taasisi ya mifupa MOI hapa Muhimbili kwa karibu wiki mbili, leo anaruhusiwa kurudi nyumbani. Taarifa hiyo ni ya furaha kwetu sisi sote. Taarifa ya kulazwa kwake iliposikika kwa mara ya kwanza ilileta hali ya mashaka na taharuki kwa jumuiya ya waamini na watu wengi, hasa kufuatana na aina ya ugonjwa uliokuwa unamsumbua Baba Askofu Mkuu, kwamba sio ugonjwa uliozoeleka. Tungesema anaumwa malaria au anaumwa tumbo, pengine tusingestuka sana. Lakini nipende kushukuru watu wote ambao wameshiriki kwa namna mbalimbali katika kumhudumia hadi kufikia siku ya leo anaporuhusiwa. Labda nieleze kwa muktasari kwamba Baba Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, ingawa hilo tatizo pengine alikuwa anajisikia sikia mwenyewe binafsi bila watu wengine kufahamu, lakini lilijitokeza kwa nguvu zaidi alipokuwa amesafiri kwenda mkoa wa Kilimanjaro kwenye shughuli za msiba wa wanafamilia. Na akiwa kule, ndugu zake walishauri akafanyiwe uangalizi wa kimatibabu kabla ya kusafiri kurudi huku jimboni Dar es Salaam kwenye ofisi yake. Kwa hiyo baada ya kuenda kwenye vipimo kule KCMC, ndipo walipobaini kwamba Baba Askofu Mkuu alikuwa ana tatizo la damu kuvuja katika kichwa kwa ndani na sehemu nyingine ya damu ilikuwa kama imeganda. Kwa hiyo watu hospitali ya KCMC wakawa wamemfanyia upasuaji mdogo kuiondoa ile damu iliyokuwa imeganda na ile iliyokuwa inavuja kuweza kuidhibiti. Kwa hiyo kwa nafasi hii nipende kuwashukuru sana madaktari na wauguzi wa hospitali ya KCMC. Walifanya kazi kubwa na nzuri. Baba Askofu Mkuu kama angesafiri na hali ile, wataalamu wanatuambia kwamba akiwa angani ile hali ingemletea shida kubwa. Kwa hiyo kwa madaktari wa hospitali ya KCMC kubaini kwamba anahitaji huduma kabla hajaruhusiwa kusafiri, wanatuambia kwamba iliokoa maisha yake. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana madaktari, wauguzi wa hospitali ya KCMC waliompatia ile huduma na kumfanya aweze kuwa stable, hivyo kuweza kupewa hiyo ruhusa ya kusafiri kuja hapa Muhimbili MOI kwa matibabu zaidi. Hata baada ya matibabu yale ya kule KCMC, bado wale madaktari wa kule walibaini kwamba anahitaji huduma kubwa zaidi ambayo pale KCMC haipatikani. Na wenyewe wakatuambia tukifika MOI, tukikutana na Profesa Kahamba na Dr. Boniface, shughuli hiyo itakuwa itashughulikiwa kikamilifu. Tukafanya mawasiliano na Dr. Boniface, mkurugenzi wa taasisi, pamoja na Profesa Kahamba, wakatuambia sisi tupo, mleteni mgonjwa tunamsubiri. Kwa hiyo ndo tukaanza kufanya taratibu za usafiri kumleta hapa Muhimbili. Na nipende vile vile kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais John Pombe Magufuli na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, kwani wakati wote huo Hangaika kumsafirisha Baba Askofu Mkuu kutoka KCMC kuja huku Dar es Salaam, Baba Askofu Mkuu alikuwa hajitambui, ni kama alikuwa amepoteza fahamu hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaona tunahitaji kufanya jambo hilo kwa haraka. Kwa hiyo katika hiyo hali ya dharura ikabidi tuwasiliane na serikali, na rais akasema nitatoa ndege yangu ije imchukue Baba Askofu kumleta huku Dar es Salaam. Kwa hiyo ndani ya saa moja tangu tuongee naye, ndege ya rais ikawa imefika kule Kia Kilimanjaro tayari kwa kumchukua Baba Askofu kumleta huku Dar es Salaam. Kwa hiyo tutapenda kumshukuru kwa namna ya pekee sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa ule uwepesi na uharaka wa kuleta ule msaada, na imesaidia sana katika kumfikisha Baba Askofu huku Dar es Salaam kwa wakati na kupata huduma hiyo kwa wakati. Nipende vile vile kuwashukuru wale wahudumu wa ndege ya rais, walituhudumia vizuri kweli kweli kwenye ile ndege. Walituhudumia vizuri wakijua kwamba Baba Askofu anahitaji uangalizi wa kipekee. Kwa hiyo walikuwa na huduma nzuri wale wahudumu wa ndege ya rais pamoja na madaktari kutoka KCMC. Njia nzima walikuwa wakimwangalia Baba Askofu Mkuu kwa umakini, weledi na kwa upendo mkubwa, na mpaka tukafika hapa Dar es Salaam. Nipende kuwashukuru waamini na watu wote wenye mapenzi mema waliokuwa wakituombea wakati huo wa taharuki kidogo na ugumu. Hasa sisi wengine huku tulikuwa tunahangaika, lazima ufanye kazi ofisini kidogo, lazima ufuatilie maendeleo ya huku, ili kama kuna maelekezo kwamba lazima twende Ulaya, twende India, uwe ndani ya masaa machache umeshalikamilisha hilo. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa hata usingizi wa kutosha, maana hujui utaambiwa nini muda gani. Kwa hiyo Mungu kumbe alikuwa upande wetu akitusaidia na kutuongoza katika hayo yote. Ninawashukuruni sana wote. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kwa ukarimu mliotufanyia, na Mungu aibariki hospitali yetu ya Muhimbili, abariki taasisi zote za hapa, awabariki madaktari na wauguzi na wafanyakazi wengine, ili huduma yenu hii iendelee kuzaa matunda mema ya kuwahudumia wananchi na kuokoa maisha ya watu ambao bila nyinyi pengine wangekuwa katika hali ngumu zaidi. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa kwa heshima na taazima, ili mjue kwamba Baba Askofu Mkuu amepona kiasi cha kutosha, nipende nimkaribishe naye aweze kuzungumza nanyi maneno machache.
Waheshimiwa maprofesa, madaktari, wahudumu mbalimbali wa hospitali na watu wote wenye mapenzi mema. Awali ya yote, naomba kuomba radhi kwa kuwa sikuwataja kwa majina. Sina nia mbaya ya kupuuza nafasi zenu. Jambo la pili, namshukuru Mungu kwa fursa aliyenipa ya kuwa hai tena. Nilikuja hapa nikiwa sijifahamu, lakini sasa najikuta najifahamu. Namshukuru Mungu kwa tuza aliyonipa. Namshukuru kwa zawadi na baraka ya madaktari na wanataaluma wa afya, na pia nawashukuru wote walionihudumia. Huduma niliyopata ni huduma tukuka. Huduma hiyo natamani waipate Watanzania wote wanaohitaji huduma bora.
Na kwa kuwa wataalamu wetu wameonyesha uwezo mkubwa, na waombea kila laheri na baraka katika kuwahudumia wahitaji. Nawatakia wote neema na baraka katika kutenda yale ambayo yanatafutwa na raia. Aidha, ninatoa shukrani kubwa kwa serikali, kwa namna ya pekee kwa rais wetu kwa kukubali kutoa ndege ya rais kunipatia huduma ya kunisafirisha ili kufika kupata matibabu hapa KCMC. Sorry. Hapa Moi. Ninaona kwamba ni favor ambayo sisi sikustahili. Basi Mungu aendelee kumbariki rais, aendelee kuibariki kazi yake na kumwezesha kudumu katika yote yaliyo mema kwa ajili ya usitawi wa taifa letu. Nawatakieni nyote kila laheri na baraka.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Tadei Ruwa'ichi, Mhashamu Baba Askofu Nzigilwa, Mkurugenzi Mkuu wa MOI, Dr. Boniface Respicius, wanahabari, wafanyakazi wenzangu, habari ya saa hizi. Mimi kwanza lazima niseme kwamba naongea kwa niaba ya timu ambayo ilishughulika katika kumtibu Baba Askofu Ruwa'ichi. Wiki mbili zilizopita ilikuwa tarehe 9 kuamkia tarehe 10 usiku, na kabla ya hapo tulikuwa tumepata habari kutoka kwa wenzetu KCMC juu ya kuugua kwa Baba Askofu Ruwa'ichi kama alivyosema Mhashamu Baba Askofu Nzigilwa. Kwa hiyo tukaanza kujitayarisha na tulimpokea usiku huo huo, na matayarisho yote yalifanywa kwa ushirikiano mzuri katika idara zote zinazohusika, tangu theater pale mapokezi kwenye emergency department na anesthesia, kitengo cha anesthesia cha kutoa usingizi. Na usiku huo huo tukaona kwa kweli hatuwezi kuchelewa zaidi, tukafanya operation kama walivyosema, asubuhi mapema tukawa tumemaliza, akahamishiwa kitengo cha ICU. Tangu alipohamishiwa kitengo cha wagonjwa au cha uangalizi maalum wa wagonjwa mpaka alipohamishiwa wodini, siku hadi siku Baba Askofu alikuwa anaendelea kuimarika na kuongeza hali nzuri ya afya yake. Pamoja na matibabu, tunashukuru sana kwamba na mwili wake ulikuwa unakubali matibabu yaliyokuwa yanatolewa. Kwa hiyo bila kupoteza muda mrefu, ningependa kushukuru timu yote iliyoshughulika katika kumshughulikia Baba Askofu, ambayo kama walivyoandika wengine ilikuwa inahusu madaktari wa vitengo vingi, magonjwa ya ndani, madawa ya usingizi, wapasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, specialists au wataalamu wa chakula, wataalamu wa mazoezi ya viungo, na manesi tangu wa theater, wa kitengo cha uangalizi maalum na wale wa wodini. Kwa kweli napenda niwashukuru na kusema asante sana. Kulikuwa na ushirikiano mkubwa wa kujituma kumwangalia na kumtibu Baba Askofu, na ndio maana tumepata matokeo tuliyoyaona. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Vile vile ni lazima nieleze kwamba mafanikio ya operation hii yalikuwa ni kwa sababu sasa hivi tuna vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza kufanya operation za namna hii au tunaweza kuvitumia kufanya operation za namna hii kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hapa kwa kweli nafikiri sina budi kushukuru serikali yetu ya awamu hii ya Rais John Pombe Joseph Magufuli kwamba kuna mabadiliko makubwa sana katika hali ya hospitali yetu in terms ya vifaa kule theater na ICU na kila mahali. Kwa hiyo mimi nafikiri vyote hivi vimechangia katika kuboresha hali ya baba askofu wetu, na vile vile niwahakikishie kwamba Watanzania wote wasiogope, huduma yetu ni kama hiyo ambayo tunaendelea kuitoa. Kwa maneno haya machache napenda niishie hapa, nashukuru sana.
Mimi napenda tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyosema Baba Askofu Nzigilwa kwamba sisi tunatenda lakini yeye ndiye anayetibu. Mimi naamini ni kwa baraka zake ndizo zimewezesha afya ya Baba Askofu ikaendelea kuimarika tangu alivyofanyiwa upasuaji. Amesema Profesa Kahamba kwamba mwili wake ulikuwa una support management, ndio maana afya imeimarika kwa haraka. Naamini huo mwili ni baraka za Mwenyezi Mungu. Mpaka leo tuko hapa, leo anaruhusiwa, actually arudi kule udini, anaruhusiwa, akitoka hapa anaruhusiwa. Kwa hiyo mimi naamini ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio maana haya yote yanatokea, na naamini siku si nyingi atarudi kwenye majukumu yake ya kawaida ya kiutume kama askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam. Vile vile niwashukuru maaskofu wote, niwashukuru mapadri wote, masista, wanafamilia wote kwa imani walioonyesha kwa hospitali yetu. Amesema Baba Askofu Nzigilwa ashaanza mipangilio ya kumpeleka abroad. Walikuwa na uwezo wa kumpeleka kokote, kweli kabisa. Walikuwa na uwezo wa kumpeleka Nairobi ambako ni karibu na KCMC, wangempeleka South Africa, uwezo huo walikuwa nao. Lakini wakasema hapana, tunampeleka Moi. Niwashukuru sana kwa hilo. Hii kwa kweli hii imetupa hamasa sisi kiutendaji kwamba kumbe na sisi sasa tunakuwa recognized. Vile vile imetoa hamasa kwa serikali yetu, kwa sababu serikali imetumia nguvu nyingi sana kwenye kuboresha huduma za afya, hususan huduma za kibingwa kama zinazopatikana hapa Moi. Kwa hiyo serikali inajua sasa kumbe nguvu zangu zinaanza kuzaa matunda. Asanteni sana kwa hilo. Na kwa hili kwa kweli na mimi sina budi kuishukuru serikali chini ya rais wetu kwa hili. Kwa kweli Watanzania wenzangu, serikali iko serious kwenye hili, sio utani. Na iko serious sio kwa ahadi. Hawatoi ahadi, ni kwamba wanatekeleza. Pamoja na uwekezaji mkubwa ambao umekwisha fanya, sitaki kurudia ameusema haraka haraka Profesa Kahamba, ndio maana tunafanya operation hizi. Uwekezaji mkubwa sana umefanyika, lakini hiyo haitoshi. Nilishawaambia, labda nirudie tena sasa hivi, mwezi wa 6 tu wametoa 7.9 bilioni. Hizi ni kwa ajili ya kutengeneza maabara ya upasuaji. Kwa Kiswahili unaweza ukaita hivyo, maabara ya upasuaji wa ubongo, angiosuite. Hizi fedha sio kama zimeahidiwa, ni kwamba zishalipwa kiwandani. Kiwanda kiko Ujerumani na mashine sasa hivi inatengenezwa. Kwa hiyo kuja Novemba, wananiambia Novemba au mwanzoni mwa Disemba tutakuwa na kitu kipya na service mpya hapa. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya like 99, 98% ya procedure zote zinazotuhusu. Kufikia Novemba hiyo mashine ikija tutakuwa tumebakiza 0.5%. Naomba tuipigie makofi serikali yetu. Uone jinsi gani serikali inajali hizi service kwa sababu sio kila Mtanzania ana uwezo wa kwenda nje, haiwezekani. Lakini vikiwekwa hapa manake maisha ya Watanzania yataokolewa. Alafu wiki iliyopita Mheshimiwa Rais alikuja kumjulia hali Baba Askofu hapa. Kama mlifuatilia news. Bado akatuongezea 1.5 bilioni. Hizi hazitoi kuzipeleka kwenye mambo yake au kwenye nini, anazitoa kwa ajili ya Watanzania. Akatupa 1.5 bilioni kwa ajili ya kununua implant au vipandikizi, kwa sababu sisi wagonjwa wetu Tunawekea vitu fulani ili wapone, sio zile tiba za zamani. Zamani ulikuwa ukivunjika mguu unatundikwa kwenye, mnakumbuka ile tiba ya zamani? Ulikuwa unawekewa mawe, alafu unakaa wodini kwa miezi 3 mpaka 4 ndio mfupa uunge. Sasa hivi ukija unawekewa hivyo vitu vinavyoitwa implant, siku 3 tunakuruhusu, wiki moja unarudi kazini. Sasa katoa 1.5 bilioni kwa ajili ya kuhakikisha vinapatikana. Kwa hiyo mimi naamini yeye focus yake, focus ya serikali yetu ni kwamba hospitali yetu, senta yetu hii na senta nyingine zilizoko kama JKCI na wapi ziwe na standard ya hospitali au ya senta ya nchi zilizoendelea, na siku si nyingi tutafikia huko. Hatutaki tena tunalifaa mtu kwenda India kwa ajili ya matibabu. Sisi vision yetu tunataka watu watoke India waje hapa kwa ajili ya matibabu. Na nitatumia msemo wa Rais Obama, yeye anasema yes we can. Kwa serikali tulikuwa nayo naamini yes we can, kwa sababu hawa serikali sasa hivi hawatoi ahadi, wanatekeleza. Mwisho niseme tu Baba Askofu Ruwai'ch, kwa kweli hapa Moi tutakumisi sana. Ashakuwa kama mwenzetu jamani. Sasa tunataka tusimuone hata Askofu Nzigilwa sasa. Tutakumisi sana. Na nikutakie full recovery ya haraka sana. Asante sana.
Ndio tumemaliza, lakini sisi ni watu wa Mungu, lazima tumalize shughuli yetu kwa sala. Sawa jamani? Naomba tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mpaji wa neema na baraka zote. Tunakushukuru kwa neema uliyotujalia, hata kumjalia Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kupata nafuu kubwa na kuweza kuruhusiwa kutoka hapa hospitalini na kurudi nyumbani. Tunaomba uendelee kumnyoshea mkono wako wa uponyaji ili aweze kupona mapema, aendelee na majukumu ya kitume uliomtuma katika kanisa lako. Tunapenda kwa nafasi hii kuwaombea wagonjwa wote waliopo katika hospitali hii na hospitali nyinginezo. Baba, kama ulivyomfariji na kumjalia afya njema Askofu Mkuu, uwajalie wagonjwa wengine wote faraja yako na neema ya uponyaji. Tunaombea madaktari, wauguzi na wafanyakazi wote katika hospitali zetu, waendelee kuwahudumia wagonjwa wetu kwa upendo, kwa weledi na kwa kutambua kwamba wanapowahudumia wagonjwa na wahitaji wanakuhudumia wewe. Tunakushukuru kwa yote unaotukirimia pasipo mastahili yetu. Tunaomba utudumishe katika umoja na upendo huo. Tunaomba baraka zako zikae nasi, zikae katika taasisi na hospitali hii sasa na daima. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa Baba Askofu, pamoja tutatoa baraka kwenu na kwa wote wanaotusikiliza kupitia vyombo mbalimbali. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana sana, tunatakia majukumu mema.